In Buri, Gichugu, Kirinyaga East Sub-County are still in shock after rescuing a 4-year-old girl from a 40-feet well 3 days after she went missing. Now, according to Bernard Mugo, the father, his daughter, who is a PP1 pupil in Kianjiru Primary School, went missing on Monday while going back home from school. Residents of Kiangogo village and the neighboring areas of Mirichi sub-location have spent the last 2 days and nights looking for the girl. She was found on Thursday evening in that particular well that had been left uncovered. Rebecca Wanjiku, a neighbor, said the search party heard the child's cries.
Kuondoa miti tukachungulia, tukaona kanguo ya white. Huyo kazini yangu akaniambia, "We uoni ile ni kitu?" Nikamwambia sioni kitu, mimi nasikia kisungusungu. Wacha turushe kamawe tuone kama tutasikia kitu. Nikarusha kamawe ya kwanza, nikasikia mtoto amesema mam. Huyo kazini yangu akaniuliza umesikia anje? Nikamwambia nimesikia kasauti. Tukarusha mawe ingine tukasikia mam, tukaanza kupiga nduru, vijana wawili wakakuja kutusaidia.
Ni mimi mwenye mtoto mwenye alipotea Monday jioni na tulimwangalia usiku mzima. Hata kesho kutwa tukamwangalia bado hakuonekana, tukapika ripoti. Sasa siku ya tatu ndiye alipatikana kwa simo iko na fiti kama 40 huko. Sasa ndiye alionekana akiwa ametupwa huko. Lakini ako uhai, hajakufa, anaongea na anakula kula, na saa hii ako kwa hospitali. Hata pisa amepigwa ya kichwa. Akaonekana hana ubaya sana.
Wow, definitely a sigh of relief for family and friends. Now,